Kwa majina naitwa Emmanuel Charles, naishi Kimara Baruti, Kimara Bucha hapa. Ni mwananchi ambaye nimetoka kupiga kura hivi sasa. Na kuna mambo fulani fulani hivi pia tuseme labda hayakuwa sawa, ila mengine yalikuwa sawa. Kuanzia upangaji wa majina, walichelewa kubandika majina kwa ajili ya watu kwenda kupiga kura. Na watu wamefika pale, mtu anahangaika kutafuta jina lake, majina mengine yalikuwa yameandikwa tu lakini kakwendana karatasi inakuwa kama majina yamefutika hivi. Kwa hiyo ina mtu ameigea watu wengi changamoto hiyo ya kutopiga kura kwa uharaka. Ila kwangu mimi ilinigea ugumu kidogo mara ya kwanza nilipofika, ila baada ya kuangalia vizuri nikakuta jina langu, nikawa nimeweza kupiga kura. Tukisema kuna changamoto pia zipo, ila kuna mazuri pia. Ukisema swala la ulinzi na usalama lipo vizuri. Ukiangalia wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura, wengi wamejiandaa vizuri kuja kuchagua kiongozi ambaye ataletea maendeleo katika mtaa, na wamejitokeza vizuri tu, sio kwa ubaya. Wamejitokeza wengi kwa kauli mbiu yao ya kuja kupiga kura, kama Rais Samia Suluhu Hassan anaposema tukapige kura kwa maendeleo ya mtaa. Kwa wamejitahidi katika sehemu hiyo, na wananchi waendelee kujitokeza ili tuweze kupata viongozi walio bora na walio waadilifu. Amina washauri watoke majumbani waje kupiga kura, kwa sababu kura yake ndio inaamua maamuzi yake ya mtaa wake, awe kiongozi wa aina gani. Umeona, unavyochagua kiongozi huyu na huyu ndio unakuja kusema sikumchagua huyu, ila ungefika ungechagua mapendekezo yako wewe binafsi yangekugea faida ya benefit ungepata, kwa sababu umemchagua mtu labda unayempenda, mwadilifu kwako, unaona labda ataweza kaleta maendeleo 1 2 3. Unaona, si tu watoke majumbani waje kupiga kura, vituo vipo vizuri, ulinzi na usalama upo, sio kama watu wanaongea ulinzi na usalama haupo, ila ulinzi na usalama uko vizuri. Jeshi la polisi limetuma watu wake baadhi kwa ajili ya kufanya masuala ya ulinzi na usalama, wapo vizuri tu wanafanya 1 2 3.